Habari za asubuhi. Naitwa Abdulrahman Sudi, ni mkuu wa kitengo cha biashara na masoko hapa SSC Group. SSC Group ni kampuni ambayo ni kampuni mama ambayo ina kampuni nyingi na biashara tofauti tofauti. Tupo katika sekta ya fedha, sekta ya uwekezaji, sekta ya majengo na sekta ya energy ambayo ni umeme. Leo nawakaribisha sana, tuna introduce services tofauti tofauti, huduma tofauti tofauti za masuala ya kifedha ambayo yatakuwa chini ya kampuni yetu ya SSC Capital ambayo inafanya ushauri wa uwekezaji na masuala ya kifedha. Kwa hiyo karibuni sana, nitamkaribisha Salum Awadh ambao ni mkurugenzi wetu pamoja na Karen Daniel ambaye ni ofisa wa masuala ya teknolojia katika kampuni yetu ya SSC Group. Kwa hiyo karibuni sana, karibu Mr. Salum Awadh, mkurugenzi wetu wa SSC Group.
Asante Abdul. Jamani, habari ya waandishi wa habari, karibuni sana. Niwakaribishe kwenye ofisi zetu za SSC Capital hapa Masaki. Na kikubwa kwa nini tumewaita leo, tunafahamu kwamba Tanzania kama zilivyo nchi zingine kuna tatizo kubwa sana la ajira sasa kwa vijana, na moja ya mambo ambayo yanasemwa vijana wafanye ni wajiajiri, waanzishe biashara. Lakini changamoto mojawapo katika changamoto kubwa ni mitaji, upatikanaji wa mitaji. Unapata wapi mitaji? Kwa sababu kujiajiri sio jambo jepesi. Kwa sisi kama kampuni ya SSC Capital tumekuwa tukifanya hizi kazi za kusaidia makampuni na biashara kupata mitaji ndani na nje ya Tanzania. Lakini bado tunafikiria ombwe bado ni kubwa sana la upatikanaji wa hii mitaji. Na takwimu zinasema kwamba kwa mujibu wa Benki ya Dunia, fedha ambazo zinatakiwa za mitaji kwa ajili ya biashara ndogo na za kati ni zaidi ya dola bilioni 300. Na ukiangalia pia tasnia nzima ya uwekezaji kwenye biashara ndogo na za kati hasa kwa vijana, takwimu za mwaka jana zaidi ya dola bilioni 2 zilikuja Afrika kwa nchi mbalimbali. Lakini kwa Tanzania fedha zilizokuja ni chini ya 10% ya hizi fedha. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tuna nafasi ya kuweza kupata zaidi kama tukiweza kujiorganize vizuri kama nchi na tukawa tuna mifumo na bidhaa tofauti. Sasa SSC Capital kwenye kazi zake ambazo tumekuwa tukifanya leo, tumeamua tuzindue bidhaa 4 tofauti ambazo zote zina lengo moja kwenye kusaidia upatikanaji wa mitaji. Hizi bidhaa ziko nini ni nne? Kwa sababu kila moja ina mlengo wake tofauti. Mahitaji ya mitaji kwa vijana yanatofautiana. Huwezi kuwa na jibu moja kwa watu wote. Kuna watu ambao wanataka mitaji ya muda mfupi, kuna watu ambao wanataka mitaji ya muda mrefu. Kuna vijana ambao wako kwenye kilimo, sekta tofauti kabisa. Kuna vijana wako kwenye masuala ya teknolojia, sekta tofauti kabisa. Mahitaji yao ya mitaji yanatofautiana. Kwa hiyo lazima uwe na mifumo tofauti uweze kuwasaidia hao vijana wapate hii mitaji. Kuna mtu ameanza leo, amemaliza chuo au hakufanikiwa kwenda chuo, lakini ni ana ujasiriamali ndani yake, ni mbunifu, anataka mtaji. Huyu anaanza. Huwezi kumlinganisha na mtu ambaye yuko kwenye biashara miaka 6, miaka 7. Aina ya mtaji, kiasi cha mtaji anataka ni tofauti. Ndio imepelekea sisi tuwe na bidhaa 4 tofauti. Hizi bidhaa 4 ni nini? Bidhaa ya kwanza, sisi leo tunazindua mfuko wa mitaji, tunaita Venture Capital Fund yenye thamani ya dola milioni 10. Na huu mfuko unalenga kuwekeza kwenye biashara ndogo na za kati kupitia mitaji. Kwa sababu kwenye masuala ya mitaji kuna aina mbili kubwa za mitaji. Kuna mitaji ambayo inakuja kwa maana yule mwenye biashara atapewa fedha lakini sio mkopo. Yeye atatoa sehemu ya umiliki wa ile biashara, kwa maana ya hisa zake, atapata ule mtaji, utamsaidia kukuza biashara mpaka kipindi ambacho yule mwenye mwekezaji atarudisha zile fedha zake. Lakini iko ambayo ni ya mikopo ambayo tunajua tayari mabenki na taasisi zingine za fedha tayari wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ya kwanza ni hii, na hapa tunalenga zaidi sekta ya kilimo. Kwa hiyo huu mfuko ni maalum kwa ajili ya biashara zilizopo kwenye sekta ya kilimo, na tutaangalia shughuli zote zinafanywa kwenye mnyororo mzima wa sekta ya kilimo, kuanzia kwenye input kule mwanzo mpaka kwenye kuuza kwa mteja wa mwisho. Siku hizi kuna hii nadharia ya kwenye mambo ya kilimo inaitwa from farm to fork, yani kuanzia shambani mpaka juu ya meza kwenye kula. Kwa shughuli zote zile sisi tutakuwa tunazipatia mitaji, na mitaji itakuwa ni mtaji wa chini kabisa ni kuanzia milioni 300 na itaenda mpaka milioni 500, kwa maana mtaji wa juu. Kwa hiyo ni bidhaa ya kwanza ambayo tunaizindua leo katika mfuko huo. Lakini namba mbili, tuna bidhaa nyingine Ambayo hii ni maalum kwa watu ambao wanaanza biashara wachanga, hasa katika sekta ya teknolojia. Hii inaitwa Attain Fund. Huu ni mfuko ambao wenyewe ni kwa ajili ya watu wenye mawazo na ubunifu wa kileo. Na tunafahamu, mfano nitoe tu kwenye sekta labda ya kilimo, mfano wakulima bado wanalalamika kwenye masuala ya kupata mvua kwa muda, kwenye masuala ya bidhaa kuharibika baada ya kuvunwa na nini. Haya yote haya yanaweza yakapata suluhu kupitia teknolojia. Wako vijana wametengeneza hizi solution Tanzania, lakini wanakosa mitaji ya kufanya zile solutions ziwafikie wakulima wengi. Kwa sisi tunatafuta hizo biashara tuweze kuzisaidia kupata mitaji. Kwa hii ni mitaji itaanzia kuanzia milioni 20 na kuendelea. Kwa hii ni maalum kwa watu ambao ni wachanga, lakini pia katika sekta ya teknolojia. Kwa hiyo ni bidhaa ya pili ambayo tunazindua leo. Bidhaa ya tatu tunaita Deal Me. Hii ni tunatumia akili mnemba wanaita AI kukutanisha biashara na miradi Tanzania na wawekezaji. Kumekuwa kuna malalamiko ya pande zote mbili. Ukiongea na wawekezaji, sisi tunafanya na wawekezaji ndani na nje ya Tanzania. Ukikutana na wawekezaji nje ya Tanzania wanakuambia nashindwa kuja kuwekeza Tanzania kwa sababu sipati miradi ambayo inakidhi vigezo vyangu. Lakini ukija Tanzania kuna watu wanakuambia sisi tuna mitaji lakini hatuwaone hao wawekezaji. Unawakutanisha wapi? Kwa hiyo tumetengeneza platform ya kidijitali ambao itawakutanisha watu wenye miradi na watu wenye fedha kwa pamoja kwa kuwafanyia tathmini na kuweza kufanya mtaji uonekane na mradi uonekane kwa pamoja. Na kwa nini tunaongelea akili mnemba AI? Ili iwe rahisi ya hizi biashara kusomana na wawekezaji na mwekezaji kusoma miradi ile ambayo inaendana na vigezo vyake ili kupunguza ule muda ambao utatumika pale. Na hapa nitoe tu wito kwa watu wote wenye miradi ya aina yoyote, hasa miradi mikubwa, kama una mradi wa umeme, kama una mradi wa kilimo, kama una mradi wa ujenzi, na hapa ni miradi yote ya binafsi na miradi ya public ya kiserikali. Miradi ya PPP, tunajua sasa hivi kuna miradi ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Yote hii sisi tuko tayari kuisupport na kuweza kupata uwekezaji na fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi. Kuna miradi ya maji, kuna miradi ya afya. Yote hii inahitaji kukutanishwa. Bidhaa yetu ya nne na ya mwisho ambayo tunazindua leo tunaita equity crowdfunding. Crowdfunding, mtanisamea natumia maneno ya Kiingereza kwa sababu ndio asili ya hizi bidhaa zinapotokea. Crowdfunding ni kitendo cha, nitatoa mfano kidogo kwamba unakuta mtu ana biashara anahitaji milioni 10 Mtanzania au milioni 5. Hii milioni 5 kupata ni ngumu sana. Akienda benki labda atatakiwa kuwa na dhamana. Akienda kwa mwekezaji mkubwa anaonekana ni mdogo sana kwa milioni 5. Na hapati mtu mmoja kumpa ile milioni 5. Tunafanyaje? Kwa sisi tumetengeneza mfumo ambao huyu kijana au mfanyabiashara au mjasiriamali ataweza kujiorodhesha katika ule mfumo na ataiorodhesha ile biashara yake na atakuwa ana uwezo wa kukusanya mtaji kwa viwango vidogo vidogo. Mfano, kama anataka milioni 5 ataruhusu watu kuwekeza kuanzia 50,000 kama kima cha chini. Kwa mtu mwenye 50,000 ataweka, mwenye 100,000 ataweka. Kwa hiyo hapa tunatatua matatizo mawili. Moja, watu wenye fedha kiasi kidogo kidogo watapata fursa ya kuwekeza kwenye biashara ambazo tayari zinaendeshwa kwa viwango vyao vya 50,000, 100,000, lakini kwa muda huo huo wale wenye biashara ndogo wataweza kupata mitaji kutoka kwa watu wengi. Kwa hiyo ndo maana ya crowdfunding. Sasa hii tunazindua tu leo, lakini tutaanza kupokea miradi baada ya kupata leseni, kwa sababu sasa hivi Tanzania mifumo hii ya crowdfunding inasimamiwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji ya Fedha Tanzania. Kwa hiyo sisi tushapeleka maombi yetu, tunasubiri kupata leseni ili sasa tuanze kuchukua miradi. Lakini kwa sasa kwa nini tumezindua? Kwa sababu tutaanza kutoa mafunzo ya watu kuelewa hii mifumo inafanyaje kazi, kwa sababu mtakuwa mnakubaliana na mimi, hii mifumo sio iliyozoeleka sana katika mazingira kwetu Tanzania. Kwa hiyo nitoe wito watu wajiunge. Kama una biashara, kama wewe ni mwekezaji unataka ushiriki katika mifumo yetu na wewe pia upate fursa kuwekeza katika hizi biashara, unakaribishwa kwenye ofisi zetu za SSC. Lakini pia tutatoa matamko zaidi ambayo itakuwa yana anwani na tovuti ambayo itakupa hiyo access. Mwisho nimalizie kwamba pia leo tunazindua kampeni ya kutoa elimu ya masuala ya fedha, hasa mitaji. Sasa hivi nadhani tunajua kuna mwamko wa watu kuwekeza kwenye masoko ya fedha kama hati fungani, kununua hisa na mifuko mingine. Lakini bado elimu iko chini kwenye upatanaji wa mitaji. Napata wapi mitaji? Nifanye nini?
Kwa sababu unapoona zaidi ya trilioni 4 zinakuja Afrika na chini ya asilimia 10 zinakuja Tanzania na nyingi zinaenda kwa majirani yetu kama Kenya, maana kuna tatizo ambalo tunatakiwa tulitatue. Na moja ya namna kutatua tatizo hili ni kutoa elimu. Kwa hiyo tunaanzisha kampeni tunaita Where is the Money? Fedha ziko wapi? Hii ni kampeni ambayo tunaizindua leo. Tutafanya programs mbalimbali za kutoa elimu, tutafanya pamoja na taasisi ambazo zinahusika na wafanyabiashara, vijana, Dar es Salaam na mikoani. Tutawafikia, zingine zitakuwa zinafanyika online, zingine tutakuwa tunafanya katika maeneo ambayo tutakuwa tunatangaza huko. Kwa hiyo niwakaribishe, karibuni sana.